Jina inaitwa Propheth Bruno Massae. Huduma yangu inaitwa Prophetic and Biblical International Ministry, kifupi chake PBIM. Kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, sema dini iliyo safi isiyo na taka ni kwenda kuwatembelea yatima na wajane. Cha kwanza ninachokifanya sifanye kwa kusukumwa, nafanya kwa sababu natimiza wajibu wangu kwenye kumtumikia Mungu. Na sio mara ya kwanza leo, na huwa nafanya mara kwa mara. Na napenda kufanya. Napenda kufanya kwa sababu ni sehemu ya kutimiza majukumu yangu ya huduma ama kiutumishi. Aha, kwanza kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo, na kama ilivyo Wakristo, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Kwa hiyo angalia, Mungu ni mfano wa kutoa. Alikuwa na mwanaye mmoja akamtoa huyo huyo mmoja katika ulimwengu ili ulimwengu uokolewe. Kwa hiyo kutoa ni upendo wa Mungu. Ukimwona mtu hajatoa hana upendo, lakini mwenye upendo haambiwi toa, huwa anatoa bila kuambiwa, kwa sababu pendo la Mungu huwa linamsukuma mtu afanye kitu kabla ya kuambiwa kufanya. Unaona, tumewakusanya kutoka maeneo mbalimbali wakaja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Mungu anavyonijalia sasa, hawatakuja tena, tutawafuata huko waliko, kwenye mitaa, kwenye vijiji na kwenye kata zao. Tutawafuata kwa sababu kama unavyoona kuna wengine hawezi kutembea, kuna wengine wenye magongo, kuna wengine walemavu wa miguu. Kwa hiyo pia nimeona sasa kipindi kinachofuata kingine cha pili au mwaka unaokuja tutawafuata huko nyumbani kwao, majumbani.
Prophet, labda ni umetumia gharama kiasi gani? Umetoa unga pamoja na sukari. Hawa watu wako kiasi gani? Wanaonekana ni wengi sana.
Gharama, unajua kila kitu ni kuorganize. Kama nilivyokuwa nimeshatangulia kusema kwamba mimi pamoja na kanisa, of course mimi kama baba lazima nitakuwa nimefanya zaidi ya kuliko watoto walivyofanya. Kwa hiyo kanisa nimeorganize kila mtu, nikawafundisha nini maana ya kutoa, nini maana ya Pasaka, nini maana ya upendo. Basi watu wakafanya kwa upendo. Kwa mimi pamoja na watu wangu wa kanisa unaloona PBIM tumefanya.
Kiasi gani? Ni gharama kiasi gani hii?
Yeah. Mchele nimetoa tani 1.5, unga tani 1.5. Yeah.
Idadi ya hawa watu.
Ambao beneficiaries.
300. Mia ngapi? Mia mbili, mia mbili.
Yaani kwa siku ya leo, kwa maisha yanayoishi mimi, nawashukuru sana na Mungu awabariki. Mungu awabariki tena sana. Palipopungukiwa Mungu aendelee kuwapa baraka zingine tena. Maana hatukutegemea kweli tutapata msaada kama huu. Maana maisha ninayeishi mimi anayejua ni Mwenyezi Mungu. Mimi namuombea azidi kumpa Mwenyezi Mungu baraka, azidi kumuongezea baraka zake za neema, na azidi kumuongezea baraka nyingi, na ataendelea kupata baraka wote waliotoa msaada huu. Nazidi kumuombea na tazidi kumuombea.
Kwa majina naitwa Jafeti Shanga, naenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kanisa la PBIM. Asante sana kwa sababu wametugusa kama sisi watoto yatima. Tunasema asante kwa kila jambo, sababu tunakuwa changamoto nyingi nyingi nazo. Nashangaa unasherehekea Pasaka, hatuna vyakula vya kusikizi nyumbani kula au kufanya hivi vyote. Sema asante sana, umetugusa. Mungu amesema toeni ni moyo sio utajiri. Sema asante.
Mwaka juzi watoto wamekufa, watoto wanne wote, kwa bajaka moja tu babake na huyu peke yake.
Umepokeaje zawadi hii?
Kweli namshukuru Mungu, mzidi kuongezeka namna yani kwa kila jambo. Namshukuru Mungu kwa neema yenu. Ingekuwa sio neema yenu haingetokea kitu kama hiki. Ndio wanangu.